Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, thumma amma ba'd. Ndugu zangu, tuko kidogo huku katika hali ya kukumbushana, tukiambizana baadhi ya mambo. Ikiwa Muislamu unataka wewe kuepushwa na moto, miongoni mwa sababu hizo ni hiki kisa ambacho tunataka tukieleze, ambacho wamepokea waliokipokea. Kisa mmoja alipoikumbuka hadithi ya Abdillahi ibn Umar. Ibn Asakir yeye kaipokea katika njia ya Zaid bin Aslam kutoka kwa baba yake kwamba anasema, dhakartu hadithan rawahu ibn Umar ani nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nilikumbuka hadithi ambayo ameipokea Ibn Umar kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam inayosema, ma haqu mri'in muslimin yabitu thalatha layalin illa wasiyatuhu maktubatun inda rasi. Anasema haitakikani, si haki kwa mtu Muislamu wala haitakikani kwa mtu Muislamu analala ni siku tatu ila na hali wasia wake umeandikwa katika kichwa chake. Anasema huyu bwana, fada'autu bidawatin wa qirtasin, nikaita nikataka niletewe wino na karatasi, liaktuba wasiyati, ili niuandike ule wasia wangu. Wa ghalabani naum fanimtu walam aktubha, asema ukanishinda usingizi nikalala na wala sikuandika. Fabaina ana naimun idh dakhala dakhilun abyadu thiyab hasanu lwajhi tayyibu raiha qultu ma hadha man adkhalaka dari qala adkhalaniha rabbuha qultu man anta qala malakul maut faru'ibtu minhu faqala la tura inni lam umar biqabdi ruhik. Anasema mimi usingizi ulinishinda nikalala na sikuandika ule wasia. Wakati wa kuwa mimi ni mwenye kulala, ghafla aliingia mwenye kuingia ambaye ni mweupe wa nguo, mzuri wa uso, mwenye harufu nzuri. Nikauliza, nini hiki? Nani ambaye amekuingiza kwenye nyumba yangu? Akasema ameniingiza mwenye nyumba. Nikamuuliza, wewe ni nani? Akasema mimi ni malakul maut. Nikaogopa sana, nikamwogopa. Akasema usiogope, mimi sijaamrishwa kuchukua roho yako. Qultu faktub li idhan bara'ata minan nar, basi niandikie mimi kuepushwa na moto, ikiwa wewe ukutumwa kuchukua roho yangu kwa sababu wewe ni malaika. Wa ile karatasi na ndani yake, maana nje na ndani. Thumma nawalanihi, kisha akanipa. Waqala hadha bara'atuka rahimakallah, hii ndiyo kutakata kwako na moto, huku ndiko kutakata kwako na moto, akurehemu Mwenyezi Mungu. Wantabahtu faz'a, nikazinduka hali ya kufadhaika na hofu. Wada'autu bisiraji, nikaita taa, hebu leteni taa. Fanadhartu faidha alqirtasu alladhi nimtu, nikatazama ghafla ile karatasi ambayo nimtu nimelala mimi nitakuandika ule wasia. Wa huwa inda rasi, na hali hiyo iko kwenye kichwa changu. Maktubun dhahruhu wa batnu, ni yenye kuandikwa nje yake na ndani yake. Istaghfirillah, istaghfirillah. Maana yake anaamka anaiona ile karatasi imeandikwa istaghfirillah, istaghfirillah. Ndugu zangu Waislamu, ukitaka wewe kuepushwa na moto, mmoja katika asbabu muhimu na sababu kubwa ni alistighfar. Kama ambavyo umekiona hili jambo, amekuja malakul mauti na huyu bwana akamwambia, basi wewe kwa sababu ni malaika, hebu andika mimi niwe ni katika watu wenye kuepushwa na moto. Bwana akamwambia lete karatasi nikuandikie. Kitu alichokiandika ni istaghfirillah, istaghfirillah. Tuwe katika watu wenye kutaka istighfari. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.